Sasa kama tumefika hapa, tunaona hatari iliyoko mbele yetu, maana yake kuna mahala kundi fulani linalowajibika lenye wajibu halikusimama kwenye zamu yake sawasawa. Na hivyo basi, rai yangu tusipuuzie maoni ya viongozi wa dini. Leo hii viongozi wa dini ndio wanatafutwa kila kona, kuombwa, kusisitizwa na kuagizwa kuielezea amani kwa makundi yote ndani ya nyumba za ibada, kwenye makanisa na misikiti. Lakini kama kweli Serikali yetu tukufu tunayoipenda ingezingatia ushauri ambao kamati hizi za amani zinatoa kabla, pengine tusingefika huku ambako tunadhani tunaweza kufika, maana kila mtu angekuwa anafurahia amani ya nchi hii na kufurahia matunda ya taifa letu kulingana na nafasi au eneo alilokuwepo.
Sasa mimi naishauri Serikali, hebu ijaribu kuangalia namna ya kuwaweka hawa viongozi vizuri baada ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi, wakati na baada, yale maisha ya kabla ya miaka 5, pia hawa viongozi waangaliwe kwa jicho hilo hilo, wathaminiwe kwa thamani yao ile ile na wapewe heshima yao ile ile, ili kulinda ile heshima yao na utu wao na kauli zao, kwa sababu ndio wanaweza kuziongoza hizi nyoyo za walevi, wavuta bangi, waasherati, wakaacha hayo wakamrejea Mungu, na wakimrejea Mungu ndio itakuwa sababu ya kutunza hiyo amani.
Ndio maana sisi pia kama viongozi wa dini ni muhimu sana kwenye madhabahu yetu tuendelee kuhubiri kuhusu amani na kuhamasisha watu kuwa na amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Sababu baada ya uchaguzi nadhani bado tunayo nchi yetu, hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Kwa hiyo amani ni kitu cha muhimu sana.
Wako wengi wanaodhani kwamba Serikali imeweka viongozi wa dini mbali. Niwahakikishie, hakuna kundi linaloheshimika kama viongozi wa nini. Watu mlionao ndio watu Serikali na wahitaji pia. Hakuna mtu wa Serikali ambaye hana dhehebu au dini analofanya nini. Tuamini kwamba Serikali inawategemea na tunategemeana. Ukiona taasisi zilizojengwa na makanisa, ili Libugando lote limejengwa na nini? Wanaotibiwa pale ni Wakatoliki au ni Watanzania wote? Kwa hiyo tunaheshimu sana, tunaheshimu sana hayo na tuamini. Mengine tumeambiwa kwamba kuna taarifa ilishaandikwa ya viashiria, nami niwahakikishie kwamba kama wawakilishi tutaona namna ambavyo taarifa hizo zinatusaidia na ili kusionekane uvunjifu wa dini. Kikubwa ni kuangalia viatilishi hivyo visipate nafasi.
Mdahalo huu wetu unalenga kujifunza zaidi, kupata maoni, lakini kupata tunasema sehemu salama ya kuzungumza kwa kutazamia amani ya nchi yetu, kwa kutazamia namna gani tunaweza tukajifunza, pengine sisi kama vijana. Sijani kama ndo kijana peke yangu nipo, kuna vijana wengine wako hapa. Sawa, sisi kama vijana nini tunatakiwa tujifunze, nini tunatakiwa kurithi, nini tunatakiwa tupokee katika kuhakikisha kwamba jinsi ambavyo taifa tumelipokea ndio hivyo tunavyolipeleka kwa kizazi kijacho. Mi tafsiri ya amani ambayo nilijifunza afu ikakaa kichwani ni kwamba amani ni kujisikia huru pale ulipo sasa hivi na kuto kuhofia kesho yako. Je, katika mdahalo huu vitu gani ambavyo tunaweza tukavizungumza, vitu gani ambavyo tunaweza tukavileta mezani, vitu gani ambavyo mtatushauri sisi kama shirika, mtashauri jamii kwa ujumla, mtashauri vijana, lakini vile vile tutayajadili kwa kina mustakabali wa ushiriki wa viongozi wa dini, umuhimu na nafasi ya viongozi ya dini katika masuala ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi, maana vipindi viko vitatu: kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Huko kwetu kwa vijana tunasema kuna maisha baada ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi nini ambacho kitaendelea?